Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha mzunguko wa 4 cha ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024 hatua ya makundi, ambapo tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu tunashuhudia katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu tunawakilishwa na vilabu viwili kutokea nchini Tanzania, Simba Sports Club ambao wao walianza kutupa karata yao katika mchezo wa mzunguko wa 4 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca, mchezo ambao ulimalizika kwa mnyama Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini katika mzunguko wa huo wa 4 klabu ya soka ya Yanga wameweza kucheza dhidi ya Medeama kutokea Ghana na Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0, na huu unakuwa ni michezo ya kwanza kwa vilabu hivi kuweza kupata ushindi msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia vilabu vya Tanzania vimeweza kupeperusha vyema bendera ya nchi yake. E bwana, kabla ya kuendelea mbali kwenda kukifahamu kikosi bora cha wiki mzunguko wa 4, wewe kama ni mshabiki wa Simba umeweza kuvutiwa na jinsi ambavyo vilabu hivi viwili vimeweza kuonyesha makali yake katika uwanja wa Benjamin Mkapa, bonyeza like katika video yetu. Alikadhalika, kama ni mshabiki wa Yanga umeweza kuvutiwa na jinsi ambavyo vilabu hivi vimeweza kucheza, like video yetu, alafu shuka eneo la comment ukakomenti wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo tuambie hapo eneo la comment bila kusahau kulike video hii. Alafu tunamalizia na swali hili: katika wiki ndani ya kikosi cha Simba na Yanga, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha kwa kuonyesha kiwango bora sana? Kwa sababu ndani ya Simba tumemshuhudia Ayubu Lakred sambamba na Wile Somba Onana wakimiminiwa sifa kibao kutokana na performance kubwa ambayo wameweza kuonyesha. Lakini ndani ya Yanga tumemshuhudia mchezaji kama Mudathir Yahya Abbas, Djigui Diarra skin protector ambaye aliweza kuokoa penati, bila kusahau tumemshuhudia mchezaji Pacome Zouzoua akiweza kuendelezea pale ambapo alipoishia. Kwa hiyo tuambie eneo la comment, wewe ni mchezaji gani wiki hii ameweza kukukosha? Tuambie mchezaji mmoja tu katika eneo la comment. Sasa fahamu, kabla ya kwenda kukifahamu kikosi bora cha wiki, like video yetu hapa kisha uishare katika magrupu ya WhatsApp kwa kindakindaki. Kikosi bora cha wiki ni kama ifuatavyo. Golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni golikipa wa klabu ya soka ya Simba Ayubu Lakred, ambapo hii inakuwa ni mara ya pili kwa golikipa huyu kuweza kuchaguliwa katika kikosi bora cha wiki. Kumbuka katika mzunguko wa tatu Ayubu Lakred alichaguliwa kuwa golikipa bora wa mzunguko huo. Hatimaye tena katika mzunguko wa nne ameweza kuonyesha kiwango bora sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo golikipa huyu aliweza kufanya saves 5 ndani ya boksi. Kama angekuwa dhaifu basi Simba huenda wangetanguliwa, na hiki ambacho tunakiongea sasa hivi kisingeweza kuzungumkika kwa sababu huenda Simba angepoteza, lakini uhodari wa golikipa Ayubu Lakred ukaweza kuinasua Simba kupoteza mchezo huo na kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Ayubu Lakred ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.8 kati ya 10. Lakini golikipa ambaye mara baada ya kuchaguliwa golikipa huyu, mchezaji ambaye amechaguliwa kucheza fullback namba 2 ni fullback wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea Yao Kouassi Attohoula, miongoni mwa mafullback ambao waliweza kuanzisha mashambulizi kwa upande wa Yanga Sports Club. Hakutoa assist, lakini aliweza kutengeneza chansi kubwa mbili, aliweza kufanya clearance tatu kuweza kuliokoa Yanga. Lakini mchezaji huyu tunashuhudia kwa upande mwingine ameweza kutoka na wastani wa 8.2 wakati Yanga ikiibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Medeama. Kwa hiyo Yao Attohoula Kouassi amechaguliwa kuwa fullback namba 2 katika kikosi bora hiki cha wiki. Lakini fullback namba 3 amechaguliwa fullback wa klabu ya soka ya ASEC Mimosas, mchezaji Frank Zozu. Frank Zozu ni mchezaji wa Ivory Coast ambaye anashabikia klabu ya soka ya ASEC Mimosas, ambapo ASEC walicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, ni kundi moja na Simba hawa, ambapo ASEC walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, lakini mchezaji huyu aliweza kufanya clearance 10 na aliweza kutengeneza nafasi za magoli 2 kati ya mabao matatu ambayo ASEC Mimosas waliweza kuyapata mbele ya Jwaneng Galaxy, na mchezaji huyu ameweza kuingia kwa wastani wa 8.8 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki.
Lakini center back namba 4 amechaguliwa center back wa klabu ya soka ya Simba, Ukuta wa Yeriko, Che Malone Fondoh. Mchezaji huyu alikuwa supabu sana kwenye kufanya clearance na kuanzisha mashambulizi na ni mchezaji ambaye aliweza kuclear vizuri wakati Simba ilipokuwa ikishambuliwa dhidi ya Wydad Casablanca. Mchezaji huyu ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.3 kati ya 10. Lakini center back namba 5 amechaguliwa center back wa klabu ya soka ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania, Bakari Nondo Mwamnyeto Lekepitano, ambapo mchezaji huyu alikuwa hodari sana na aliweza kuipatia bao moja kati ya magoli matatu ambao Yanga waliweza kushinda dhidi ya Medeama. Mwamnyeto ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.1 kati ya 10. Lakini kiungo namba 6 amechaguliwa kiungo wa klabu ya soka Young Africans, Mudathir Yahya Abbas, ambapo tunashuhudia Mudathir Yahya Abbas na ni miongoni mwa wachezaji ambao walifunga goli moja kati ya mabao matatu ambayo Yanga walifunga ASEC Mimosas, na Mudathir Yahya Abbas ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.0 kati ya 10. Lakini winga namba 7 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Stephane Aziz Ki. Aziz Ki aliweza kuwa bora sana na ndiye nyota wa mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Medeama. Ikumbukwe Aziz Ki licha ya kutokufunga aliweza kutengeneza nafasi moja ya goli na aliweza kutengeneza chance kubwa, big chance created na Aziz Ki zilikuwa tano, na mchezaji huyu tunashuhudia aliweza kupiga mashuti matatu langoni ambayo yaliweza kulenga lango. Stephane Aziz Ki ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa kuisaidia Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 na ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.2 kati ya 10. Lakini kiungo namba 8 amechaguliwa Teboho Mokoena. Teboho Mokoena ni kiungo kutokea klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, ambapo ikumbukwe Mamelodi waliweza kuifunga Pyramids, timu ya Mayele kule kwao nchini Misri kwa bao 1-0, na bao hili liliweza kumfungwa na mbabe huyu Teboho Mokoena, kiungo namba 8, ambapo ameingia katika kikosi bora cha wiki wastani wa 7.5 kutokana na goli moja ambalo aliipatia klabu yake ya soka ya Mamelodi na kuibuka na ushindi mbele ya Pyramids. Lakini mshambuliaji namba 9 ameweza kuchaguliwa mshambuliaji wa TP Englebert Mazembe Cheikh Fofana. Licha ya mchezaji huyu kucheza dakika chache, ambapo alitumia dakika 26 tu, aliweza kuisaidia TP Englebert Mazembe kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Football Club Nouadhibou kutokea Mauritania, ambapo Mazembe walishinda bao 2-0, na mchezaji huyu Cheikh Fofana ndiye aliyefunga magoli haya yote mawili na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.2 kati ya 10. Lakini kiungo namba 10 ameingia Sankara Karamoko. Huyu ndiye top scorer katika orodha katika mabao kunako ligi ya mabingwa kwa sasa barani Afrika. Sankara Karamoko ndio mchezaji ambaye amecheza dakika chache kuliko mchezaji yote katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas na wachezaji wanaocheza michuano hii, na tunashuhudia ndiye mchezaji ambaye amefunga mabao mengi kuliko wachezaji wengine. Sankara Karamoko aliweza kufunga bao moja kati ya magoli matatu ambayo ASEC waliwafunga Jwaneng Galaxy, na linakuwa ni bao lake la 4 katika mechi 4 ambazo amecheza za ligi ya mabingwa barani Afrika, na zote ametokea benchi. Na mchezaji huyu Sankara Karamoko ni hatari, ni moto wa kuotea mbali. Ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.9 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini winga namba 11 ameingia Somba Somba Willy Essomba Onana. Hakika ni miongoni mwa nyota ambao waliweza kuonyesha kiwango bora sana katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao Simba walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca. Willy Essomba Onana aliweza kufunga magoli mawili yote ambayo Simba waliweza kuyapata, na alikuwa hodari sana wa kutengeneza nafasi, bila kusahau mchezaji huyu alikuwa ni hatari, na magoli aliyoshinda yote ni magoli ya kideo ya kiulaya Ulaya, na inamfanya Willy Essomba Onana kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 9.0, na huyu ndiye mchezaji bora wa wiki mzunguko wa 4 Willy Essomba Onana, kutokana na kuingia na performance kubwa ya 9.0 kati ya 10, na tunashuhudia mchezaji huyu ameweza kuchaguliwa mchezaji bora wa wiki katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na mechi zote ambazo zimechezwa mzunguko wa 4. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi bora, Simba wakiingiza wachezaji watatu, yani Willy Essomba Onana, mchezaji Ayubu Lakred na center back Che Malone Fondoh. Yanga wakiingiza wachezaji wanne, yani mchezaji anaofahamika kwa jina la Yao Attohoula Kouassi, Mchezaji Stephane Aziz Ki, Mudathiri na Bakari Nondo Mwamnyeto. Na timu zilizobakia ni ASEC Mimosas wameingiza wachezaji wawili, Mamelodi mmoja na TP Englebert mchezaji mmoja. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki bora cha wiki. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kusoma maoni yako. Wajanja wote wana subscribe na kushare video hii. Asante, bye bye.